Sasa kuna soko ambalo mazingira ni pamoja na afya zetu sisi wenyewe, si ndio?
Ni kweli.
Yes.
Ndio.
Watu wengi wa vipodozi nini wanataka kufanya trial ya bidhaa zao kwenye vyuo pamoja na taasisi za elimu, si ndio?
Ndio. Yeah.
Yes.
Yaani kama una perfume yako fake fake na nini, unajua ukienda kwa wanachuo wananunua hii, so nataka kuonekana smart.
Ndio.
Yes.
Zile ma lotions, masabuni ambayo mengine haja approved na nini, yanapelekwa kwenye eneo hilo, kwa sababu sometimes tunapenda vitu cheaper ili kupush life liende, si ndio?
Ni kweli.
Na bwana Rayuni pale kaenda kwa Rebecca nini, aonekane anaka package fulani vikazawadi, anatumia hela zake vizuri.
Yes.
Commission, anatumia commission zake vizuri. Sasa mna uelewa wa kutosha kuhusiana na matumizi ya tusemeje, ni vipodozi hatarishi, tuseme tunahitaji hiyo
Tunasema mada, yani ni bidhaa.
Bidhaa, bidhaa.
bidhaa hatarishi. Uelewa unakuwaje kwenye hilo?
Okay, iko hivi. Wengi wao wanachuo hawana, hatuna uelewa, hatuna uelewa wa hivi vitu ambavyo tunavitumia. Yes. Tunashumu kama mtu anaenda kununua labda perfume hiyo, anaenda kununua perfume, anaita perfume, lakini tunakimbilia kwenye ile harufu. Nachagua hii, nachagua hii, lakini sasa je, unaitumiaje baada ya kuimaliza? Unaitumiaje? Mtu anaitupa tu. Mule kuna ukitupa ile inabaki, sio kwamba inaisha yote. Sio kwamba inaisha yote. Kwa hiyo unakuta sasa labda kwenye sehemu ambapo ulipoitupa ni sehemu ambapo labda kuna nyuzi joto zimezidi. Nyuzi joto ikizidi ile pale, ikitokea labda mfumo labda mafuta kunusa, ile inakuwa inalipuka kwa sababu ina mfumo wa flammable ile perfume. Kwa sasa wanaofanya hao ni watu ambao of course ni watu ambao mtu anauelewa, umeona na hicho kitu. Sasa uelewa wake hatoi elimu kwamba hiki kitu chenyewe unaweza ukakitumiaje, lakini hicho kitu hawazingatii. Tuassume labda kitu kingine, labda matumizi labda ya power bank ambazo hizi tunachajia simu. Tuna matumizi mabaya sana ya power bank. Power bank mtu anatumia, yani anatumia kuliko vile ambavyo inataka. Yaani kwamba anaweza ile inahitaji labda limit labda volt labda 35, lakini chaji yake, yani chaji anatumia zaidi ya mbili, ile unaiharibu. Umeona? Kingine ile power bank haipaswi kukaa kwenye sehemu yenye joto sana. Yaani kwamba unakuta labda nilikaga hostel one time, unakuta labda mtu anarundika mabegi nini humo ndani, anaweka power bank chini, ile inapata moto inaenda ukaishika fine ikakuletea tatizo. Umeona? Kwa hiyo wengi wao wanachuo hawana elimu ya elimu ya hicho matumizi ya bidhaa na wanazozitumia. Yes.
Kwa hiyo hajui, yani elimu inakuwa ni ndogo kuhusu kama bidhaa fake.
Sidhani kama
Mnagunduaje bidhaa fake nyinyi?
expired.
Basi tu. Kwa hiyo kama imekuwa edited pale, imechakachuliwa kiasi na nini.
Expired.
Kwa upande wangu mimi naigundua bidhaa feki, maybe labda ukiwa mtumizi wa muda mrefu, then ukipewa bidhaa unajua kwamba hii bidhaa sio sahihi ambayo unakuwa unaitumia kila siku.
Okay, na let's say kama ni mtu kaja kuintroduce product mpya kwenu, and then ukiangalia unaona kama inaweza kukusave kwa kiasi kutokana na approaching, kwa sababu hata hiyo bidhaa ya mwanzo ambayo umeanza kuitumia ni kutokana na ushawishi pia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yes.
Ni kweli.
Unagunduaje kwamba ni suitable kwa afya yako wewe? Unagunduaje kwamba haitakuwa na madhara?
Sasa kwa hapo mtu huwezi kuigundua kwa mapema, kwa hiyo inabidi tu ukubaliane na hali halisi kwa sababu ni kitu kipya na wewe hujawahi kukutana nacho. Kwa namna moja au nyingine tu inabidi ukubaliane nacho, then ukubali kuitumia. Baada ya hapo sasa yaani matokeo utakayoyapata utajua kwamba kile kitu ni sahihi au sio sahihi kwako. Ndio.
Ushakutana na kuna watu, kuna si nisemeje, mabinti wa vyuo anakuja na rangi moja chuoni, lakini kuna ile mikumbo na nini, kuanza kutafuta looking tofauti.
Yes.
Ndio.
Yes.
Anakuwa mweupe sura labda, huku anakuwa mweusi.
Kwenye viwiko humo unakuwa mweusi.
Yeah, wewe basi ndo unauzaga wewe. Ile inakuwa huku kwingine kunakuwa kweusi na nini.
Ndio.
Ni kwamba hiyo inspiration mpaka kuanza kutumia hivyo vitu, kuwa na star look, labda kutengeneza board, kuwa na shape. Juzi nimeona Vera Sidika Ameinspire pia ladies wasitumie sana sindano za kuboost, kwamba kuwa na hips kubwa, Uafrika mwingi, giant, kumbe sio, baadaye inakuwa ina madhara.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka hapo, yani ili tuzuie hayo madhara, ni nini kinatakiwa kifanyike? Mtu abaki kuwa yeye, aamini kwenye unatural muda wote, ama si vibaya mtu kubadilika kulingana na mazingira? So unajua maisha ni yako.
Mfumo wa maisha umebadilika sana kwa kipindi hiki. Unakuta huyo binti, sio binti tu, hata boys nao haridhiki na ile hali yake alivyo, yani kwamba amekuja chuo anataka aonekane ana shine nini. Of course kuna vipodozi ambavyo mtu unaweza kutumia vikakuweka kwenye ubora wako ule ambao upo nao. Unajua mfumo, yani hili unasema kwamba unapigwa jua kali sana nini, hii sio rangi yangu hii. Umeona?
Unyamwezi mwingi.
So unajua hii sio rangi yangu hii kabisa yani msubiri nikaingie kidogo nika
Bora leo nakwambia, mimi nimetimba Mbagala hapo, unajua nilikuwa zile yani. Hivi nywele vyote vilikuwa vimesimama, lakini nahisi ili jua la kwa makibonge ili halifai ili.
yes, sasa umeona sasa unakuta msubiri mtu katoka kijijini, labda mwanachuo ametoka kijijini, jua kali nini, yani rangi yake ni mififia.
Ndio, ndio.
Sasa kuna vile vipodozi ambavyo vinaweza vikakuongezea ubora. Yani sio kwamba vikakubadilisha ngozi, lakini vikakufanya unakuwa attract. Sasa tuna hilo ni matumizi ya kuja matumizi, lakini wengi wao wanaenda nje, wanatoka nje. Kuna sasa vile vipodozi ambavyo unakuta mtu anakuambia hivi, sijui kuna maji ya nini, maji ya sijui ya Diana, yes.
Okay. Ya kimix nini?
Ya akimix sasa pale anachubua ile ngozi. Sasa
Ina maana hapo ni kukosa utaalamu wa kujua ukweli kuhusiana na product ambayo anaitumia.
yes.
Ndio.
Okay?
Umeona? Sasa ile mwisho wa siku ina madhara. Umeona?
Tunazuiaje basi hiyo isiwadhuru watu?
Kuzuia iko kitu ni kwamba uwezo kuzuia watu wasitumie hicho kitu cha kwanza, hawana uwezo kuzuia. Kwa sababu gani? Ishakuwa tayari, yani ishakuwa tayari soko na watu wanahitaji fedha. Uwezo kwamba eti kitu gani kisuzuia wakati kishakuwa halali.
Okay.
Lakini tunaangalia madhara, umeona? Je, unakitumia vipi kwa kitu? Umeona? Kinawezaje kuwa faida kwa watu wengine? Umeona? Je, mfano labda tunachuma iko kitu ambacho kipodozi ambacho unakuwa unakitumia. Je, jamani usitumie kitu kinaweza kukuletea matatizo moja, moja mbili tatu. Mfano nilishuhudia kuna clip fulani nilishuhudia ya mdada zile nini rasta zile. Zile rasta zile zina zile, unajua zile rasta zinadhani zile rasta zina makemiko. Mtu ameweka kichwani, mwisho wa siku nikaja kuona ile clip kwamba baada ya muda fulani anasi kichwa kinamuwasha. Kuja kutoa I say nifunza. Yani zina makemiko kwa ndani yake zile anakuwa tu anaziosha tu basi, anaziacha vile vile, anazinani. Lakini sio matumizi yake matumizi yake ile ni unazitumia kwa muda unazibadilisha.
Zikamletea madhara. Okay. Kwa sister akachill nazo.
Sasa akachinazo zile kuna nini, anaoga nazo nini, kumbe ana
Steve alikuwa wapi? Angemtext basi. Unasoma hata mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
umeona?
Hey, dada vipi? Mbona jambo la kwa hiyo kiufupi tukubaliane kwamba bado kuna shida.
Kwenye mfumo wa matumizi ya bidhaa, yes.
Yani
Mfumo, yani tuseme mfumo wa matumizi ya bidhaa ambazo ni tumezizoea zina shida. Ni ngumu kugundua fake, kugundua original, alafu bidhaa nyingi zinakimbizwa kwenye uhitaji wa watu wengi ambao pengine inaweza kuwa ni chuoni, inaweza kuwa ni kwenye taasisi za elimu,
naam.
Yes.
kwamba bana wanafunzi hawana pesa kihivyo, wanajitafuta, wengi wanapenda kusave kama kirayuni, basi tuwaletee mafuta fulani hivi yananukia, yana package nzuri, lakini ndani viatilifu vyake vilivyowekwa basi so suitable. Hapo ndio noma.
Lakini pia yani kwa jamii yetu hii ya Afrika, vitu ambavyo ni most cheap vinapelekwa sana katika sehemu ambayo yani watu wako poor sana. Yani ukiangalia bidhaa ambayo iliyokuwa bora haiwezi, let's say, haiwezi kapelekwa labda kwa Azizi Ali, haiwezi kapelekwa Tandale kwa tumbo huko ndani ndani, hapana. Yani kule watu wanakuja kupata makapi, lakini sio bidhaa yenyewe halisi yenye ubora. That's why hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo tunakutana nazo.
Oh. Au sio?
Na yule mzalishaji anapeleka kule kwa sababu ya kulingana na kipato cha mtu ambacho anachokipata kule.
Oh. Kuna mchizi wangu anaitwa Adamasa, yuko pande za Kariakoo.
Kwa ni ndio.
Adamasa amekuwa ni mtu wa kufanya delivery.
Ndio.
Yaani wewe umekaa maskani, unajihisi uko busy, una nini, unamwagiza tu. Si unajua kuna ile pesa kikutembelea, kuna vitu fulani.
Yeah.
Wewe unamcheck tu mwamba, bana mimi nataka TV fulani.
Ndio.
Leta delivery. Kwa jamaa anapiga na hiyo Adamasa, anakuletea mpaka maskani.
Ndio.
Watu wa delivery vipi? Si ndio kwamba wanatuuzia sana ma vitu fake. Unaweza kumuorder kitu chako ambacho unajua hivi kwa sababu Kutengeneza faida na kutamani kutoka kidogo, anakuletea cha less grade, alafu anapata faida yake kubwa.
Iko hivi, tunashauriwa kwenye kufanya delivery tutumie single source, kwa sababu hiyo inajenga trust na uaminifu kwenye bidhaa unayoletewa. Ukiwa unatumia watu tofauti tofauti kwenye mifumo yako ya manunuzi, unakuta unaletewa kitu ambacho sicho, na mpaka kiko kitu kuja kukispecify itakuchukua muda.
Ni kweli.
Ni wachache ambao wanakuwa na elimu kwamba kwanza nikiangalie kiko hivi kinaweza ikatumikaje, yani umeona. Ni wachache sana za kufanya hivyo, lakini ni vizuri sana kwa mtu yote, mwanachuo, kijana, yani kutumia single source, mtu huyo mmoja wa kukuletea bidhaa, either simu, tumia mtu mmoja, either charge, perfume, mtumia mtu mmoja. Hata ukiwa mbali anaweza akakuletea kitu quality, lakini mtu leo umemtumia huyu, kesho umemtumia huyu, kesho umemtumia huyu, at the end of the day anakuletea vitu tofauti tofauti, unasema ah, bora ningekuwa na mtu fulani, bora ningekuwa na mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo inabidi tu tunatumia mtu mmoja kwenye kufanya delivery. Yes.
Okay, sasa kuna jamaa ameshauri hapa anasema inatakiwa pia wanafunzi na wadogo zetu wajifunze namna neno warrant. Kwa nini kuna warrant? Kwa nini kuna matumizi ya warrant? Na kwa nini kitu kinawekewa warrant?
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Vitu vingi ambavyo vinatumika kwa warrant kama simu na bidhaa ambazo zina ni expensive kidogo ni kulinda bidhaa endapo haitafanya kazi kama ulivyokuwa unategemea.
Ndio.
Ikiwa na itilafu unaweza kurudisha ukapewa nyingine.
Kurudisha ukapewa nyingine. Ndio.
Sasa hakuna warrant ya afya.
Ni kweli.
Unaweza ukapiga futa lako nini ukachubuka ngozi, hauwezi kumrudishia jamaa mafuta afu mwambie naomba ngozi nyingine.
Hauwezi, ya, ni kweli.
So matumizi hayo ya warranty na kutaka kujua kitu kiwe kina warranty pengine inaweza kukusaidia wewe ku protect afya, kwa sababu watu wengi wanao deliver vitu vya warranty pengine wana deliver original kwa sababu wanajua warranty inaonyesha address, wapi inapatikana product yako, namba ya leseni pia sometimes kwenye warranty zinakuwepo majina kamili, you understand?
Ni kweli. Ni kweli.
Warranty ina depend na kitu chenyewe ambacho unapewa.
Ndio.
Huwezi ukapewa warranty kwenye perfume.
Sasa kwa nini gari upewe warranty? Kwamba maana hii kama haina madhara
Ndio maana yes.
Irudi.
lirudi, alafu wewe mwendesha gari afya yako haina warranty.
Ah.
Kwa hiyo kuna ka system kanabidi katengenezwe basi kulinda wadogo zetu ambao wako vyuoni,
Ndio.
Yes, yeah.
wako sekondari ama wameweza kusave, anataka kununua naye anukie vizuri, basi aende kwenye right issue.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nimekiona kwamba unaweza ukapata bidhaa sahihi, lakini ujue sisi Watanzania kama Watanzania huwa tunajiongeza. Unaweza ukapata labda, let's say, labda losheni fulani, si ndio? Ukaambiwa unachanganya na losheni fulani, kuna kitu unakiongeza. Kwa hiyo ndio inachotukosi sisi, kama unakuta mtu anafanya mixing ya zaidi ya losheni hata tatu, lakini ilikuwa inabidi atumie losheni moja tu.
Oh, kwa hiyo tuseme kuna ka chemistry fulani unakajitengenezea mwenyewe.
Naam, hicho sasa watu wengi wanafanya hivyo vitu, sio hata kwenye losheni peke yake, hata kwenye masuala ya perfume watu wengi wanafanya mixing ya hivyo vitu.
Acha bana. Oh, you know, mix tu pale jambo lako nini mradi uwe fresh
Ndio, yeah,
Pata harufu tofauti
and then
that's why ndio
tofauti.
you vibe in.
maana iko ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kuleta madhara kwa watu.
Au sio?
Ndio.
Basa bana Adamasa amechangamka kidogo, anasema bana wanangu, kama vipi hizo mavitu ya warranty manini nyinyi nachieni mimi, au sio?
Ndio.
Adamasa Parcel Delivery Instagram.
Ndio.
So kama unanisikiza right now, wacheki hao majamaa, pengine anaweza kuwa anakupa ushauri wa kukufafanulia maana ya hivyo vitu, warranty ni nini, original ni nini, kwa nini watu wengi hawataki bidhaa hizo, wanataka bidhaa hizi.
Ndio. Naam. Ndio.
Kuna mazingatio pia sehemu inakotoka. Kuna nchi nyingi zinakuwa zinafeli kwenye quality,
Yes, yeah.
Naam.
kuna nchi nyingine zinakuwa
China.
Mimi sipo hapa.
ziko well kwenye quality na brands na nini.
Naam.
Sasa machizi kama kina Adamasa waweza kukuambia kwamba kitu gani kinaweza kufanyika, right?
Yes, yeah.
Naam, ndio.
Sasa
Ndio.
Yes.
tunaishije kama wewe ndio mfanya biashara sasa hizo product, eh?
Ndio.
Umepata hela yako vizuri na nini, tunaishije hapo?
Yani kama mimi nataka nianze kufanya business, lazima niangalie vitu quality ili kuweza kuwauzia hawa watu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unapomuuzia kitu ambacho mtu kinaweza kikamletea matatizo, inakupunguzia wateja.
Ndio.
Ushaelewa? Yes, kwamba na pia huwe mshauri mzuri. Hii itakusaidia kwamba tumia kwa kiasi.
Okay.
Unaweza ukatumia hiki, ikifika muda huu kinaweza kukuletea matatizo, achana nacho.
Oya, kuna zile external use only. Ah, tunakwambia hapana, external use only.
Anatumia mpaka internal.
Tulia inteno.
Umeona?
Ni kweli kuna baadhi ya huo ubishi nao unachangia kwa sababu mtu ataenda kinyume.
Ubishi pia unajua eh? Ushawahi kununua kitu ukagundua ni akikupendezi, yani cha kutumia kwenye mwili wako ukagundua kwamba hapa jao,
Alishai kununuaga perfume fulani hivi sasa.
ikawa inakuletea kifua nini, yani unapiga perfume nguo lakini kama umekula pepe hivi yani wewe.
Shida. Yani nikaachana nayo. Ina harufu kali sana.
Okay.
Harufu kali sana.
Kwani ukuangalia, kwani ulifeli wapi mpaka ukanunua?
Hiyo perfume nililetewa.
Uliletewa? Sasa tuzungumzie mambo ya kuletewa bana.
Yaani tuzungumzie kitu ambacho umeingia
Nililetewa.
Sisi tunataka umetaka
Hivyo sasa
dukani umechukua mwenyewe.
wewe ulishawahi kununua?
yes. Nilisha kununua. Nilisha kununua hicho kitu. Unaweza kujua mtu kitu kabla hujakifahamu, unaweza ukakinunua kwa sababu umekiona kwa nje ni kizuri.
Sasa sisi tunataka hiyo elimu ya ufahamu ili kulinda wengine, si ndio?
Yeah.
Yes, ehe. Sasa kuelewa kitu, mfano unapopoa hiyo twashumu labda wengine ni sawa watu hiyo na yes, ehe.
Yaani unaelewa vipi? Okay, yeah.
Mfano labda unapopoa, labda unapoenda kununua lotion, isome kwanza, kuna maelezo nje pale wameandika. Yaani kwa maelezo kwamba
Yeah, okay. Sasa mimi ndo nimetoka Njombe kwa kina Emmanuel Mwakapotela shule nilikataa.
Elewi.
huyo mtu anayekuuzia, na washauri kwa mtu ambaye anafanya supply hicho kitu, atoe elimu kwa hiyo bidhaa ambayo anampa huyo mtu.
Akwambie azingatie lugha.
Yes. Kiswahili tu kinatosha.
Kwamba bana sasa na ni mfanya biashara, haiwezi kukwambia kwamba hii mbovu,
Amtafsirie kwamba
Ehe, ndio nilichokuwa nataka nimuulize mimi hapa.
kuna tatizo hapo.
sasa kwa mfumo huo atakitumia, mwisho wa siku atakuama. Sababu sasa watakuama wangapi?
Okay.
Atakitumia kitamletea matatizo. Mwisho wa siku sidhani kama anaweza akarudi tena kwako. Kwa hiyo unavyozidi kuendelea kufanya hivyo vitu unapouzia watu pasipo kuwapa tu elimu, kwa sababu tunazingatia kitu kimoja. Mtu anathamini ile huduma anayotoa, anathamini thamani unayompa kwa wakati ule. Umeona? Sasa mtu kampa huduma lakini usimpe thamani ya kile kitu ambacho unampa. Umeona? Unampa elimu kinatumiaje, unachokitumiaje, baada ya kukimaliza unakiwa ukifanye vipi? Sidhani kama hata wanachuo, hata mimi pia chuo nishakuuzaga perfume. Chuo nishakuuzaga perfume, nishakuuzaga kina kidefani cha blender hivi unakipata hiki. Kile cha kusaga blender unakia, unabonyeza unasaga, yani fast fast to juice una nani una nini. Sasa matumizi kile watu hawana, mtu anakuta kwenye matumizi yake yale ni sio upaswi kutumia muda wote, yani kama blender ile kutumia kwenye umeme ile si ya kuchaji. Umeona kwamba ina limit chini yake kwamba tumia labda mara tatu kwa siku, mara mbili kwa siku, lakini ukitumia zaidi unaua mashine. Umeona ni vidogo vidogo. Lakini sasa watu hawafuati maelezo. Umeona? Je, huyu mtu ambaye unamuuzia unampa elimu gani kuhusu kitu ambacho anakitumia? Yaani elimu ni ndogo. Kwa hiyo uelewa sidhani kama kwa 100% uelewa wanachuo unasaidia hizo unawasaidia jamii kuelewa bidhaa zao, yani bidhaa pamoja na matumizi yake, kwa sababu wao wenyewe ndo chanzo cha hivyo vitu kwa kuharibu mazingira.
Okay.
Umeona?
Okay, lakini kuna usaidizi ambao wanahitaji wanavyuo na watumiaji wa bidhaa mbalimbali especially za urembo pamoja na vyakula kujua kwamba ni ajini aje. Ndio unaweza kuprotect afya yako na kujitengeneza ukaenda kwenye next level, si ndio?
Ndio.
Yes, yes.
Okay, sawa. Sasa kwenye University Corner bana, kuna baadhi ya matumizi ya vitu ambavyo jamaa amezungumza hapa, tunatupa wapi? Tunalindaje mazingira yetu yanayotuzunguka kama tumeshatumia? Hiyo elimu inakuwepo kwa sababu kuna time pia hata hostels ambazo watakaa ziko karibu na jamii ya watu, utakuta kuna zile bana wanavyuo chafu bana, wanatupa hizi mambo huku na nini, kuna ni aje wametupa bana, hii chumba cha kina Rayuni vichungi vingi sana vinatupwa nje.
Kwa unachokiongea kipo, mazingira yapo.
Mazingira, knowledge ya kutunza mazingira kwa vyuo inakuwa inafundishwa kama kozi ama kila mtu anategemea tabia yake aliyotoka nayo kwao.
Ndio. Kwa issue ambayo umeongea, kila mtu anatoka na tabia yake ambayo amefundishwa kwao.
Really?
Yaani ni sehemu chache sana ambayo chuo wanatoa elimu ya mazingira. Unaweza kukuta labda wameweka dustbin kwa ajili ya kuweka usafi, lakini pia chuoni kama chuoni kuna kiongozi ambaye ni waziri wa afya. Kwa hiyo sasa yule atakuwa willing kwa ajili ya kuwapa somo wanachuo nini kifanyike kwa ajili ya kuweka mazingira safi ya chuoni. Sio chuoni, yani sio mazingira tu ya chuo, hata sehemu ya chooni kufanya usafi na vitu hivyo vya msingi, kwa sababu ukiangalia katika vyuo vingi na vyuo vyote kuna watu ambao wamewaajiri kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo inachukua kwamba muda mwingi mwanafunzi anajikeep busy kwa ajili ya masomo, lakini kuna baadhi ya masuala ya usafi wanafanya watu ambao wameajiriwa pale pale chuoni, lakini pia wanalipwa pesa. Hivi.
Okay.
Ndio.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yenu, lakini kuna kitu bado kama sijaridhika hivi.
Kipi tena hicho?
Hivi madustbin yanatosha vyuoni kule?
Kwa chuo ambacho nimesoma mimi, madasibini yalikuwa yanatosha, lakini pia walikuwa wameongeza hata ile mifuko mikubwa ile.
Okay.
Yeah, ndio.
Na sheria imewekwa kali.
Sheria imewekwa kwamba ukishamaliza kutumia kitu weka sehemu sahihi.
Okay, tumetoka sasa chuo tumerudi maskani.
Ndio.
Vipi bali?
Kwa maskani ujue
Au kunaishi kwa sababu ya sheria chuo unajua, afu kirudi maskani unazaamua vovote. Upangwingwi.
yaani hapo hapo tunakuja kwa kitu ambacho umetoka kukisema, mazingira ya mtu ambaye anaishi. Kama mwenye nyumba ambaye amekupangisha yuko very strictly, basi utafuata kitu ambacho anachokifanya. Au maybe basi katika nyumba ambayo unakaa hakuna mwenye nyumba, hapo ndo changamoto ambayo inapoanzia. Au basi yani wewe kama wewe kujilimiti ufanye nini cha msingi hivi.
Sio kila, yani ningependa kuongezea hapo.
Ndio.
Tunapotoka mazingira ya chuo hasa kwenye, yani nimeishi mkoa wa Dodoma kwa kipindi fulani, ni uko very clean, ni safi sana baadhi ya maeneo, yani uko safi sana. Niendaga pale chuo cha CBE pale campus ya Dodoma, pako safi sana, sio tofauti na chuo ambacho nimesoma, yani changamoto sana yani,
Ilikuwa changamoto. Kwa nini ni wasimamizi wa vyuo wameshindwa kuimplement hizo polisi?
kwa sababu japo chuoni wanaingia tofauti tofauti.
Lakini sheria sipo, hata polisi unajua wanaingia tofauti tofauti.
Ndio.
No, yani
Lakini unajua tu pale hapa penyewe hapa kuna sheria hapa.
iko hivi.
Hospitali wanaingia tofauti tofauti.
Kweli.
Yes, iko hivi.
Lakini lazima uobey the law bana. Hapa reception unaumwa malaria ni hivi.
Ndio. Naam.
Iko hivi.
Unaumwa ugonjwa kama wa Damasa ule kupenda hela unaenda hivi. Unaelewa hizo mambo eh?
Of course, iko hivi kwamba sheria inaweza kuwepo kwenye hiyo taasisi husika, lakini watu wasifuate hiyo sheria kwa sababu sheria zimewekwa ili zivunjwe.
Hiyo kauli hiyo.
Sasa sio kila utafuata sheria.
Bwana bana. Kwa hiyo wanaovunja ndio hao wanakuwa waathirika wa madhara.
Sasa yes, kwanza cha kwanza ndio maana nataka nizungumzie hapo kwamba sheria zipo, lakini sasa si kwamba zinafuatwa kwa 100%.
Okay.
Umeona kwamba sasa je, hiyo taasisi imechukulia hilo swala gani kwa uzito gani? Kitu ukiweka sheria afu ukakichukulia kwa kawaida, au watu ambao wanakutana nacho wanafunzi nao watachukua kwa ile kawaida. Kwa mtu anaona kawaida kawaida kawaida. Yaani kwamba ile funzo kwamba mtu kafanya kitu fulani ambacho ni cha mazingira kakiharibu, anachukuliwa hatua. Lakini kama mtu achukuliwa hatua, sidhani kama wengine watajifunza kutokana na hicho kitu ambacho kime happen. Wataona nini ni normal tu, wataendelea kufanya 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 na kufanya na kuendelea. Umeona?
Lakini pia kitu kingine, wanachuo wanaamini kuwa sehemu ambayo wanaishi hawatokaa maisha yote.
Yes. Of course.
Umeona, that's why yeye anaweza akafanya liwalo na liwe, then anajua kwamba mimi baada ya miaka 3 sitokuwepo sehemu hii. Kwa hiyo madhara hayatonipata mimi, atawapata watu ambao wananizunguka katika hiyo jamii husika. Naam.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa kuja leo. I think imekuwa better na Steve kajaribu kujiweka sawa kwamba yeye ni brother man,
Naam. Ndio.
Yes.
so mchafu, hakuna mbanga mob na vitu vingine. Bwana Rayuni naye katupanga hapa kwamba vipi vipi, lakini anyway, ndiyo ndo mnajua ambacho kinaendelea ground, si ndio?
Ndio.
Yes, of course.
Big time for you. Kama unasikiliza Dala Dala Beats, bado pini mob sana zinafuata hapa. DJ Tasa atakuja kwenye second Robbie Vibe pamoja na Barnaba baadaye building.
Okay.